Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA kutokea Tanga, Tanzania. Leo nimetembelea katika shule ya sekondari Toledo, pembezoni kidogo mwa jiji la Tanga, mtaa wa Magomeni. Kubwa ambao limenileta hapa ni baada ya kupata taarifa ya kuwa kuna binti mrefu kidogo kuliko huenda kuliko wanafunzi wote wa kike katika mkoa wa Tanga. Nimeona nije nipige naye story mbili tatu, aniambie je, anajisikiaje, watu wanamzungumziaje katika jamii ambayo anaishi. Hujambo?
Jambo.
Kwa majina anaitwa nani?
Mwanahawa Hashim.
Mwanahawa, una umri wa miaka mingapi?
15.
E bana, moja kati ya vitu ambavyo jamii inayokuzunguka walimu wanasema kwamba wewe huenda ni binti mrefu mwanafunzi kuliko wote. Ni kweli? Na jamii inayokuzunguka wewe unaichukuliaje hiyo hali?
Najichukulia vizuri tu.
Ukiangalia wanafunzi wenzako wote wanaoishi nao hapa, ni kweli kwamba wewe ni mrefu kuliko wao wote?
Ndiyo.
Na wanakuzungumziaje marafiki na wanafunzi wenzio hapa?
Wanasema kwamba urefu wangu ni mzuri, watamani wao pia wangekuwa warefu kama hivi.
Na wao wanatamani kuwa warefu kama wewe?
Eh.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Saa ingine nikipitaga mitaani watu wananisema sema sijui wewe mrefu kama ngongoti. Eh.
Na wewe unawajibuje sasa?
Mimi nikaa nanyamaza tu naangalia na waacha.
Wewe kuwa mrefu hivi, unajiona kwamba ni bahati ya kipekee umeipata na unamshukuru sana Mungu kuwa hivi, ama unadhani ungekuwa labda mfupi au ungekuwa na kimo gani?
Nashukuru Mungu kwa hivi.
Vitu gani unapendelea kufanya sasa?
Kucheza mchezo wa netball.
Na uko kidato cha ngapi?
Eh?
Uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Umeshawahi kushiriki kwenye michezo mbalimbali?
Eh, lakini nilivyokuwa niko darasa la 4.
Kwa hiyo urefu ulikuwa nao kuanzia shule ya msingi huko?
Eh.
Wazazi nyumbani wanakuambiaje sasa kwamba labda kutokana na changamoto unazopata za watu kukubeza, wanakuambiaje nini wanakuambia ufanye?
Sema tu niachane nao.
Jamii kukutenga labda kwa namna moja ama nyingine, hujapata changamoto hizo?
Hawanitengi.
Watoto wa kiume ni moja kati ya vijana ambao huenda wanabeza sana na wanavunja vunja moyo sana. Hiyo changamoto hiyo hujawahi kukutana nayo?
Hapana. Sijawahi kukutana nayo.
Kutokana na urefu ambao unao, huwaletei ubabe labda watoto wa kiume na wa kike kwamba wasikutanie sana?
Saa nyingine nawaletea, saa nyingine siwaletei. Nikiwaamulia nawapelekea, nikiamua siwaletei.
Kwa hiyo wakati mwingine unawafokea labda ili wasiendelee kukutania sana.
Eh.
Labda kwa mara kadhaa umekuwa ukifanya tukio la kuwakataza ama kuwakaripia labda kila siku, ama wenyewe wanakuogopa tu automatically?
Wananiogopa saa nyingine. Saa nyingine nikimshika mmoja nikiwanyamazisha, aenda kuwaelekeza wenzie, waache.
Walimu wako wanakutia moyo kiasi gani kwa kimo hichi ama urefu ambao unao?
Wananitia moyo, wanasema eti usinanilii, yani hata mtu akikusema kama wewe mrefu, wewe kubali tu. Wengine hiyo hapo ni neema, wengine wameumba ufupi lakini wanatamani kwa nini? Wanatamani kuwa warefu.
Angalia kwenye kamera sasa pale. Kitu gani unapenda sana kuja kukifanya hapo baadaye?
Kuja kucheza mchezo wa netball.
Netball. Hujatamani kucheza basket labda?
Pia.
Vyote unatamani.
Eh.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Amina Salim.
Amina, first time unamuona Mwanahawa na wewe ni rafiki yake Mwanahawa, mara ya kwanza kabisa unamuona Mwanahawa, ulijisikiaje?
Kwa kifupi nilishtuka. Lakini sikushtuka sana kwa sababu nilijua tu ni binadamu kama binadamu wenzetu.
Hukuona kwamba labda wewe inawezekana ni mtu wa tofauti?
Hapana. Nilijua tu ni binadamu kwa sababu alikuwa rafiki yangu. Mara ya kwanza nilivyomuona tuliambiwa tukae kwa makundi, kila mtu amchague rafiki yake. Kwa bahati nzuri nilikutana naye Eh.
kwenye kundi lako. Kwa hiyo baada ya kukutana naye urafiki wenu ukaanzaje sasa mpaka sasa hivi mnaishi pamoja mpaka sekondari mko pamoja?
Tulitambulishana majina, akaniambia jina lake na mimi nikamwambia jina lake, urafiki ndio ulipoanza.
Jamii inayomzunguka inamchukuliaje Mwanahawa?
Kwa mimi hapa yani namchukulia tu kawaida. Eh.
Hakuna watu labda ambao wanambeza ama wanamtolea maneno ambayo sio mazuri?
Wapo, walikuwepo, lakini kwa sasa hawapo.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unamwambiaje sasa Mwanahawa akikua akibezwa hivi nini, ulikuwa unamwambia yeye afanye nini?
Nimwambie hivi a relax, atulie, yani au ni jambo la kawaida tu, kwa sababu haya ni maisha.
Je, ulishawahi kushuhudia labda Mwanahawa mtu mmoja labda alimtishia labda kama hivi kumtishia kumpiga ili wasimtanie?
Sijawahi.
Sijawahi. Vijana wa kiume wanamchukuliaje Mwanahawa?
Walikuwa wanamuita majina ovyo ovyo, lakini niliwasihi.
Kwa sasa hivi Mwanahawa anaishi fresh tu.
Anaishi maisha yani Kabisa.
Safi kabisa. Asante sana.
Haya.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Aisha Hamidi Juma.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Unamzungumziaje Mwanahawa?
Kiukweli yani ni kitu ambacho ni amazing. Kwa sababu gani? Mweza mkakaa hivi mstarini ya sehemu nzima. Ukiangalia wanafunzi wote kuna marika madogo madogo, lakini ukimwangalia yeye ni tofauti na wanafunzi wengine na akapita wanafunzi wote darasani. Kwa hiyo ni moja ya kitu cha kujivunia shuleni kwetu.
Kwa hiyo kumtafuta Mwanahawa sehemu ya kundi kubwa hupati shida
kabisa. Yani ni kitu ambacho ni cha haraka mno.
Nyinyi kama wadada, baada ya kumuona mdada mwenzenu mrefu kuliko wadada wote, unajua kwanza ni mlikuwa tuwazoea wanaume ndio warefu sana, lakini mdada huyu na mwanafunzi wa kidato cha kwanza ukamuona ni mrefu kuliko wote, mmejisikiaje kwanza?
Cha kwanza tulicheka kwa sababu ni kitu ambacho hatujawahi kukutana nacho. Kushinda wanafunzi wote wa shule nzima yeye ni mrefu. Cha kwanza tulicheka, afu pia tuliona ni moja ya sifa.
Wengine wanatumia fursa hii labda kumtania. Awali ilikuwaje sa first time kabla ya kuanza kumzoea?
Ilikuwa nini kwa yeye mwenyewe, ukiata yeye mwenyewe ukimuuliza, yani ilikuwa kama vile ni mauzi, maana watu wengi wanakushangaa, akipita hivi kila mtu anaacha anachofanya, anamshangaa.
Kwa sasa mnamchukuliaje? Ameshakaa muda mrefu na mshamzoea.
Kwa sasa tunaona kitu cha kawaida tu, hata akipita hapa kila mtu anajua na mambo yake.
Ni nadra kukuta watu warefu au wasichana, kwa mara nyingi wasichana ndio huwa inakuwa ni adimu sana kwa kukuta warefu. Kwa hiyo kwa Mwanahawa imekuwa ni kitu ambacho kwa mara ya mwanzo tulivyompokea hapa wakati anakuja mwanzoni mwa mwaka tulishangaa, lakini baadaye tulizoea kwa sababu si maumbile ya ajabu, ni maumbile ya kawaida na si aibu, si jambo la aibu, ni jambo ambalo hata kama halitokei mara kwa mara, lakini si jambo la kutisha. Kwa hiyo tulichukulia kama kitu cha kawaida.
Mwanahawa mwenyewe anasema mwanzoni alikuwa anapata changamoto ya kubezwa na watu kumshangaa sana, wakati mwingine kukosa hata amani ya kupenda kuzunguka mara kwa mara hapo shuleni. Nyinyi kama walimu, jambo hili mlilihandle vipi?
Ni kweli kama ambavyo yeye mwenyewe Mwanahawa alivyosema, wakati anaripoti hapa ilimchukua ugumu sana kuweza kuinteract na wenzake kwa sababu wenzake walikuwa wakimshangaa sana, lakini sisi hapa shule tuna kitengo cha ushauri nasaha. Tulimpeleka walimu ambao wanashughulika na unasihi, walizungumza naye na wakamuelewesha kwamba kwanza ule ni urefu, ni kitu cha kawaida, si ulemavu, na hata kama ingekuwa ni ulemavu bado ingekuwa si adhabu. Lakini pia walimueleza uzuri na faida na kheri ambazo zipo katika urefu, kwa sababu kila ambacho Mungu anakupa cha ziada basi huwa ni neema na hakiba ambayo wewe itakuwa na manufaa katika maisha yako. Kwa hiyo baada ya kumuelewesha hivyo, alichukulia ni kitu cha kawaida, na kuanzia hapo sasa aliweza kuinteract na wenziwe, na hata akipita ukicheka yeye bado anaona ni kitu cha kawaida. Na kama ambavyo mmemuona ni mmoja kati ya wanafunzi ambao ni waelewa darasani, ni muelewa, na tabia nzuri, na ile hali ya unyonge imemuondoka kwa ujumla.
Kama walimu mnatumiaje upekee huo aliokuwa nao Mwanahawa katika kuhakikisha kwamba anafanya vyema kwenye masomo, lakini pia hata kwenye michezo, katika kumshirikisha mambo mbalimbali ili kuondoa zaidi ule unyonge na kujisikia kama yeye ni mtu tofauti na wengine?
Kwanza Mwanahawa ni mwanafunzi ambaye academically yuko vizuri, lakini tumempa pale darasani, yeye ni class monitress, aweze kuwa monitor wenziwe, aweze kuwasimamia, ile itampa yeye uhuru na nafasi ya kuweza kuinteract na wenziwe na kuona na kuweza kusocialize na kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini hapa pia tuna michezo mbalimbali, na kwa bahati nzuri Mwanahawa anacheza netball. Kwa hiyo akiwa kwenye michezo wanafunzi wenziwe wanakuja, wanamuona, wanamzoea na yeye anapata kuwazoea. Hiyo hali inakuwa ya kawaida kwake.
Nikushukuru sana mwalimu kwa time yako.
Asante sana.